Tumejifunza tangu tumeanza semina yetu. Kama unaandika na au kama ukuwepo, niombe uwe makini kwa sababu tutapitia baadhi ya vitu vichache sana, na nikuombe tu uwe na utulivu na usikivu ili tuweze kukumbushana, alafu tuendelee pamoja. Tumekuwa tukijifunza somo ambalo kichwa cha somo kinasema mambo makuu matatu ambayo Mungu anayapenda na kuyathamini sana. Mambo makuu matatu ambayo Mungu anayapenda na kuyathamini sana. Mambo makuu matatu ambayo Mungu anayapenda na kuyathamini sana. Kwa Kiingereza tunasema three things which God loves and values the most. Yako mambo ambayo Mungu huwa anayapenda na kuyathamini sana. Tukiyajua hayo kama kanisa la Mungu, tutatembea na Mungu vizuri. Biblia inasema Enoko akatembea na Mungu. Kwa hiyo huwezi kutembea na Mungu usipoyajua mambo anayoyapenda vizuri na anayoyathamini sana. Otherwise utakwazana naye kwa sababu utajikuta kuna vitu umefanya kinyume na mapenzi yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo hayo matatu tuliyojifunza, tulisema jambo la kwanza, Mungu anaithamini madhabahu. Madhabahu kwa maana ya nyumba yake ya ibada kama hii, hekalu la Mungu. Na katika hekalu la Mungu hili, Biblia inasema kwamba Mungu anasema moyo wangu utakuwepo hapa na macho yangu yatakuwepo hapa na masikio yangu yatakuwepo hapa kusikiliza maombi yaombwayo mahali hapo. Kwa nyumba ya Mungu tunapoiona hekalu, kanisa la Mungu kama ni madhabahu ya Bwana, ujue kabisa Mungu anaiheshimu madhabahu na anaithamini sana. Lakini pia tukajikumbusha kwamba kuna madhabahu aina mbili. Mungu anamwambia Musa, mtanifanyia hiyo madhabahu ndogo ya udongo, halafu mtatoa sadaka. Na ili Mungu au ibada ifanyike, lazima kuwe na madhabahu, lazima kuwe na kuhani wa madhabahu, na lazima kuwe na sadaka au mtoa sadaka na sadaka. Kwa hiyo Mungu anakutana na watu kupitia madhabahu. Lakini tukasema katika madhabahu kipengele mbili kwamba kuna madhabahu iliyofanywa kwa udongo, maanake kanisa la Mungu, lakini kuna madhabahu inayotembea. Madhabahu inayotembea tukasema ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu au mchungaji ni madhabahu inayotembea. Utakapokutana naye popote kwa mujibu wa neno la Mungu, jua umekutana na madhabahu. Yesu anasema wapokee ninyi, anipokea mimi. Amen. Lakini pia jambo la pili tukasema Mungu anampenda na kumthamini mtumishi wa Mungu, mchungaji wake. Biblia inasema kwa kuwa Bwana anampenda mchungaji wake. Tukaona mifano mingi ambao watu walisimama kinyume na mtumishi wa Mungu hawakuwa na mwisho mzuri. By the way, wale watu walikufa kwa sababu Mungu wakati wamempinga mtumishi wake Musa, Musa akasema, Bwana usipoumba jambo jipya leo, hii ardhi ikapasuka, watu wakashuka kuzimu wakiwa wazima, Mungu utakuwa mimi hujanituma. Wakati Musa akali akinena, ardhi ikafunua kinywa chake, wale wote waliosimama kinyume na mchungaji Musa wakatumbukia, ardhi ikajifunga, maisha yakaendelea. Kwa hiyo tukaona kwamba ni hatari mno kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Ni hatari mno kumsema mchungaji vibaya. Ni hatari mno kumsema mama mchungaji vibaya. Kwa sababu gani? Bwana anampenda mtumishi wake. By the way, mchungaji kwa neno la Kiingereza anaitwa priest. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa priest, who is the priest? Sema priest is the person who stands before God for people. Yaani yeye ni mtu asimamaye mbele za Mungu kwa ajili ya watu. Ili nini? Waebrania tuambie asababishe miujiza. Baraka za Mungu zilishaachiliwa, ziko madhabahuni hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni mtu aliyewekwa na Mungu asababishe baraka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kama watoto wa Mungu tuelewe macho ya Mungu yako kwa mtumishi wa Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nilishangaa, nilienda gari yangu ilikuwa nabadilisha matairi. Sasa nikaenda kwa fundi, yule fundi ni Muislamu. Nikakuta anafanya kazi ya kutengeneza matairi ya watu wengine. Akasema hapana, wewe lazima usubiri kwa sababu aliyekuja ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Akasema kwa mujibu wa neno la Korani, akasema hivi, tunaambiwa katika Korani kwamba macho ya Mungu huwa yanamwangalia mtumishi wake.
Mara 100 ndio yanarudi kuniangalia na mimi Asumani. Yanamwangalia mtumishi wake mara 100 ndio yananirudia mimi. Sasa ina maana huyu kuwepo hapa, macho ya Mungu yatakuwa yametumulika hapa sisi wote masaa yote. Sasa tusije tukagundulika kama tuna matatizo mengine, Mungu akaanza kutufuatilia. Nikasema wapagani, nikasema watu ndugu zetu Waislamu wanajua umuhimu wa mtumishi wa Mungu, lakini shetani mara nyingi anatupiga upofu sisi watoto wa Mungu tusijue nini umuhimu wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo lakini jambo la tatu ambalo tukijifunza katika mambo ambayo Mungu anayapenda sana, tukasema Mungu anapenda sadaka. Mungu anapenda nini? Sadaka. Na ili ujue kwamba Mungu anapenda sadaka, wakati wa sadaka, ndugu yangu Agustino, wakati zinatolewa, wakati wa Yesu alikuwa anakuja kusimama, anawaambia badala ya kuweka, anakuambia hesabu. Unahesabu mwenyewe, ziko ngapi? 30, weka. Mwingine ziko ngapi? 10,000, weka, mpaka wanaisha. Sasa nilikuwa nimewauliza jana kama sio juzi kwamba kama Yesu mwenyewe amekuja kuchunga akafungua kanisa Isebania au hapo tu, naye akawa mchungaji kama mchungaji wetu, huyu baba anachunga hapa na Yesu mwenyewe anachunga pale. Wapi kama utachagua kusali wapi? Kwa hiyo ndio tukasema anakusalisha Yesu. Mpaka anasimama anahesabu sadaka na anaweka. Mngeweza tungesali kwa mchungaji wetu. Kwa hiyo sasa hata kama tuko hapa lakini tujue Yesu yupo. Unapoiandaa sadaka yako, iandae kwa moyo. Inaonyesha kwamba watu tuna bajeti na maisha yetu, ila huwaga hatuna bajeti ya sadaka. Ni rahisi mtu kujua kabisa leo nitatumia kiasi cha shilingi kadhaa kwenye familia yangu, labda 20,000 bajeti yangu kwa leo. Sio dhambi, lakini sina bajeti ya sadaka. Sadaka natoa kibahati bahati itakayokuwepo, kitu ambacho Mungu hapendi. Na tukasoma andiko jana linasema katika Malaki 2 zani ule mstari wa 3, Mungu anasema nami nitawapaka mavi ya sadaka zenu, kwamba kumbe tukiletaka sadaka isiyostahili hapa madhabahuni, maombi yakifanyika, wale waliotoa vizuri wanabarikiwa, waliotoa vibaya Mungu anazichukua zile sadaka anazichanganya na mavi, anampaka aliyetoa vibaya. Sasa unaenda kumbe umepaka mavi ya sadaka. Biblia imeandika, jana tulisoma, leo tusomi, utasoma mwenyewe. Malaki 2:3. Mungu amekasirika kwa habari ya sadaka zisizoeleweka. Na ikitajwa sadaka ndio utajua shetani anakasirika. Na ili ujue shetani anakasirika kusikia sadaka, utajua ndio penye baraka zako zilipo hapo, kwenye baraka zako ziko kwenye sadaka. Hata mwenye umeishiwa raha. Umeishiwa raha, kumbe sehemu na yenyewe wanafundi. Mwingine anasema ningejua nisingekuja. Mwingine anasema yani roho ilikuwa inasita kweli leo kuja kanisani. Lakini wewe unamtukuza Mungu kwa sababu umekuja kanisani. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu anapenda sadaka. Kaini na Abeli walitoa sadaka, lakini mmoja alitoa sadaka nzuri akabarikiwa, mwingine akatoa masadaka, akatoa mapilipili, akachoma zile sadaka, pilipili zikamfanya Mungu akohoe. Akaangalia ni nani aliye haribu hali ya hewa huku? Malaika Gabriel akamwambia, si ni huyu Kaini ndio akakutolea sadaka, apiga kabisa, apigwe mara 7. Sadaka, hebu sema sadaka. Tusome neno. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 3. The book of Exodus chapter 25 verse 1 to 3. Exodus. Kitabu cha Kutoka 25. Tuone Mungu anavyosema kwa habari ya sadaka. Tunajifunza mambo makuu matatu ambayo Mungu anayapenda na kuyathamini sana. By the way, watu wote waliochezea haya mambo matatu walikufaga. Hakuna mtu alidharau madhabahu akawa salama, hakuna mtu alidharau mchungaji akawa salama, hakuna mtu alidharau sadaka akawa salama. Unajua Anania na Safira Mungu aliwaua hapa madhabahuni. Wamekuja na sadaka wamezipunja, wamemwibia Mungu zaka. Walikufa, they died on the spot. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ni kitu kiko serious. Kwa usichukulie kawaida. Sadaka sio jambo la kawaida.
Alafu niombe tuchangamke, tusikae kama tumehukumiwa kunyongwa. Niombe tukae yani kwa nyuso za tabasamu kwamba Yesu anazaliwa kesho. Amen. Sasa hivi Mariamu ana uchungu. Mama wa Yesu. Anajiandaa kumleta Yesu. Sasa wewe Yesu anakaribia kuzaliwa ndio umekasirika. Huo uso wako hebu ukunjue kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mwanzo 25:1-3 Biblia inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Na sadaka mtakayoipokea mikononi mwao ni hii: dhahabu, fedha na shaba. Yaani Mungu ameagiza sadaka, lakini pia ameagiza mtu atoe nini. Na ndio maana tukijipoteza. Yaani Mungu anakuambia toa sadaka 10,000, halafu wewe ukasema hamna, nitoe tu 5,000. Shetani anakuambia hamna, kwanza toa tu 2,000. Halafu nasikia tena sauti nyingine, hamna, toa tu 1,000. Yaani unazidi kushusha viwango vya Roho Mtakatifu kuanzia 10,000. Unapishana na Mungu. Mimi wakati tunaanza kazi ya Mungu, mke wangu akaniambia hivi, unajua kuliko tujenge nyumba yetu. Mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, nilikuwa napita hapa naenda Kenya na nalangua simu miaka 2003 na 4 na 5. Vijijini kule ndio minara imefungwa, hawana simu. Simu nanunua Nairobi shilingi 2,000 ya Kenya, naenda kule naiuza 150,000. Namtukuza Bwana. Nikaa na hela nyingi, nikienda kuna simu za milioni 4, nikienda kuziuza hiyo hela inajidabu karibia milioni 10 na 19 huko, narudia tena naenda kuuza, nikawa na hela kwenye milioni sijui 30 na ngapi. Sasa tukanunua tofali, tukawa na kiwanja kikubwa, tukawa na nini na mabati. Mke wangu akaniambia, kuliko tuanze kujenga nyumba yetu, tujenge kwanza kanisa. Sasa unasemaje? Hii hela hii tujenge nini? Kanisa. Nikasema amen. Sasa mimi ni mtoaji, nikafurahi. Ingawa la kwenu ni zuri zaidi kuliko lile. Nimejifunza vitu vya kwenda kurekebisha na mimi. Ili kwanza pana refu kwenda juu, limenakishiwa rangi vizuri na baba na madhabahu imepangwa. Yaani hapa Yesu anashukaga tu bila hata kumshusha. Mahali pengine mpaka mseme mwambie shuka Bwana shuka, na sasa wameanza hata niende. Hapa alitaka shuka. Pigie Yesu makofi. Tukatoa ile, tukajenga, tukamaliza, askofu mkuu Moses Mloka akafungua ile kanisa, baraka na utukufu kwa Mungu. Alafu shetani alikuwa ajabu. Pale tulikuwa tumepanga sasa. Mke wangu anapanda makopo ya maua, anakuja anapigwa na mwenye nyumba. Unachafua nyumba yangu eti maua, hata kiwanja hamna. Ili tuanze kujuta, tulimtolea nani? Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu, alishatufanyia mambo makubwa yasiyoelezeka. Kwa hiyo hata wewe na mawazo ile 2000 nimetoa ya mchele wa mchungaji, kesho ndio nitaka nipitie Nzembagiza pale sukuma wiki. Mwambie shetani, rudi nyuma yangu shetani. Wewe umembariki Mungu, Mungu atakushangaza, hutalala njaa. Hata kama ndio ilikuwa ile ya kwenda kufanyia mahemezi. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa, mtachukua kwake sadaka yangu. Na Mungu akabagua, na sadaka mtakayoitoa kwake ni hii: dhahabu, fedha na shaba. Full stop. Mungu anachagua, sio kila sadaka. Hatutasoma kwa sababu ya muda wetu na somo letu ni refu. Nikukumbushe kwa habari ya Gideon, kitabu kile cha Judges, Waamuzi 6, ile mistari ukisoma kwenye 20 na huko 23 20 ngapi, utasoma mwenyewe, utatafuta. Hapo juu Gideon alitokewa na malaika wa Bwana. Gideon akasema, kama kweli Bwana ni wewe, naomba nisubiri nikuletee sadaka. Mungu akasema, umegusa sadaka, umegusa moyo wangu, nasubiri mpaka utakapokuja. Sadaka inamsubirisha Mungu. Na pale unajua Biblia inasema malaika wa Bwana. Biblia inasema the angel of the Lord. Kuna tofauti ya malaika wa Bwana na malaika.
Biblia ya Kiingereza ikiandika tu the angel of the Lord, maana yake ni Yesu mwenyewe. Katika wakati wa Agano la Kale alikuwa anajidhihirisha katika mazingira ya kupitia vitu au watu. Sasa ukikuta kwenye Biblia hiyo ya Kiswahili imeandikwa malaika wa Bwana na ile Bwana inakuwa kubwa, W zote kubwa kubwa, maana yake ni Yesu mwenyewe. Huu unajua hilo. Kumbuka anayefundisha leo pia ni mwalimu wa chuo cha Biblia na ana elimu kubwa kabisa ambayo anaweza akaisema popote na akaonekana amesoma, ila hapa siisemi. Asante. Kwa hiyo usifikiri unapigwa bla bla. No, tunajifunza neno la Mungu katika uhalisia. Na sisemi hivi kujidai, hapana. Nataka nikuhakikishie kwamba tunachojifunza ni neno la Mungu sahihi. Sasa huyu Gideon alipomwambia Bwana, unisubiri hapa hata niende nikalete mwanambuzi wa zizini, akasema haya, nenda. Alipoenda akaleta. Alipofika akaambiwa haya, mwaga hapo mchuzi, mwaga hapo hiyo. Akaigusa malaika wa Bwana na fimbo, moto ukashuka kutoka mwambani ukaiteketeza. Biblia inasema ilipokuwa usiku amelala Gideon, Bwana akamwambia nitolee ng'ombe wa miaka 7, unitolee sadaka juu ya madhabahu. Kumbe Gideon alikuwa kaambiwa na Mungu atoe ng'ombe, yeye anakaraka katafasiri, sio ng'ombe, ni ng'ombe mpaka tulichinje, mbuzi tu. Malaika akasema sawa. Sasa hapa tujifunze, Mungu akuagiza utoe sadaka ya gari, halafu wewe ukaleta pikipiki. Kwanza pikipiki anachukua na gari unadaiwa. Sema amen. Amen. That is the principle. Jamani, mimi Mungu akinipaka neema kufundisha hili somo naonaga raha, kwa sababu watoaji tuna raha. Ukiwa mtoaji kwanza hapo umefurahia hili somo, lakini kama hiyo neema ndio iko njiani inakuja, unashangaa. Muulize jirani yako, unafurahia unashangaa?
Leo nashangaa, anasema nafurahia.
Amekujibu? Anafurahia. Amen. Haya, nimekufungulia, nimeona nitakuvunja. Ni kitabu cha Waamuzi 6. Hii habari nasoma kutoka mstari wa 25. Lakini hiyo habari inaanzia huko juu. Tusome 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia Gideon, mtwae ng'ombe wa miaka 7, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile ukaiharibu. 26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya kuni za ile Ashera. Mungu anataka sadaka, lakini huwa anachagua na aina ya sadaka. Gideoni aliposikia moyoni mwake Mungu anamwambia toa sadaka, akili yake ikatafasiri ni mbuzi. Mungu akasema mlete. Mbuzi ameliwa na Bwana. Alafu anaambia usiku, anambia nilisema ng'ombe. Mara ngapi umekuwa unabadilisha vitu Mungu alivyosema? Mungu akusaidie na akusamehe, lakini sasa usiwe mtu unayebadilisha. Anania na Safira walisema tutauza kiwanja kwa bei yake na thamani yake, tutaleta hela hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana, tutaleta kwa mchungaji wetu Baraka. Viwanja vya Sirari vyote Roho Mtakatifu akaingilia kati, vikapanda bei. Vilikuwa vinauzwa milioni mbili mbili, wakauza milioni 25. Sasa wamekaa pale chumbani wanaangalia, sasa tupeleke hizi zote. Si bei inajulikana ni milioni 2. Bwana kweli kweli. Wakazipunja hela zote wakaja. Kufika naambiwa na Mungu ni hizi mlizouza. Ni kweli kabisa, mtumishi wa Mungu akaanguka chini akafa. Kanakuja na kanani kale. Kasafira, wamama wachelewaji ibadani, ila sio wa mahali hapo. Maeneo mengi nimepita, wamama wanakuja tu wamevaa dera kubwa na kokoko miguuni. Kasafira kanakuja kamechelewa, kanaji Kalembo kamependeza, kumbe kameiba na kuokoka kameokoka. Kuna watu mmeokoka, mko hapa mnaibaga zaka. Uongo kweli? Si unajua unakulaga zaka na wewe umeshajifanya Mungu wa maisha yako. Anayekuu Biblia inasema anakuwa amelaaniwa. Nasumbua watumishi wa Mungu hapa wanaomba mpaka jasho. Wanaombea mwizi alipigwa pingu na malaika. Jamani, mwizi akipatikana anataka bila pingu, anaweza kanisa. Anapigwa pingu. Unaweza kukuta mtu anaimbisha hapa. Aname, Bwana Yesu anameremeta. Malaika wakiangalia, kanapoimbisha kajizi kamepigwa pingu. Ibada ya leo hii. Ndugu zangu, kuna vitu vya kujihadhari navyo sana. Biblia inasema anayekula zaka anakula sumu yake mwenyewe, wala sumu tu peke yake. Bwana asifiwe. Sasa nimeshangaa wakati wanaitwa watu wa zaka, waliotoa zaka wameinuka wachache. Kanisa hili ni kubwa, mlitakiwa muinuke wote. Ina maana nyinyi wote ni waajiriwa wa serikali. Hata waajiriwa wa serikali mmeshapokea mishahara, mtakiwa mlete zaka. Na waizi, hivi wezi wanakaribishwa mbinguni? Alafu Mungu mzuri, unajua alitupendelea. Hii Biblia ya Kiswahili nzuri sana. Biblia ya Kiswahili inasema, ninyi mmeniibia mimi na taifa hili lote, mmeniibia zaka na dhabihu. Hivi nani anajua Kiswahili atuambie kuiba? Ukiambiwa udefine, uandike definition ya neno iba. Naomba maelezo. Iba maana yake nini? Yoyote tunajifunza. Iba maana yake nini? Ukichelewa kunyosha mikono nitakutaja wewe, tuambie. Mtu akisema kaiba au iba, maana yake nini? Kuiba au iba, unaambiwa uandike maelezo, ujaze peji. Iba maana yake ni karibu.
Kuchukua na kumiliki mali isiyo.
Makofi kwa mzee wa kanisa. Anasema kuiba ni kuchukua na kumiliki mali isiyo ya kwako. Makofi kwa Bwana. Kwa kuna watu mnachukuaga mali za Mungu humu, mnajifanyaga nyinyi ni Mungu, mnakaa nazo. Mwingine anasema acha nimtunzie Mungu, zikiwa nyingi itatoa. Wewe uliambiwa ni mtunza hazina wa Mungu. Zaka unaleta kama ilivyo. Sasa tafasiri nyingine rahisi ya neno iba, maana yake chukua mali ya mtu mwingine huku akiwa haoni au hajui. Hii jamani, simu yangu nitafuta mpaka kichwani. Haipo. Lakini umechomolewa. Kule Tabora pana wezi sana stesheni, ukienda kupanda treni wanajifanya naoni wasafiri wanapanda wanakubana bana, kumbe wana ule mbanana mbanana wanashtukia hela hazimo, ungeachana na wewe. Ila hakukati wewe maana utashtuka. Sasa kumbe wanafanya triki waibe wewe bila wewe kujua. Maana ukijua hawana nguvu ya kukuzuia. Wanajua una nguvu ya kuwazuia wasiibe, utapiga kelele au uta. Sasa Mungu anaposema mnaniibia mimi, tujiulize, tunaweza kuchukua kitu kwa Mungu bila yeye kujua? Kwa sababu Mungu ana sifa kuu nne za kuwa yeye ni Mungu. Tulijifunza juzi. Biblia inasema He is eternal God, yeye ni Mungu wa milele. Lakini anasema he is self existence, yeye alitokea, yani alitokea mwenyewe. No one caused God to be there. Hakuna aliyemfanya Mungu awepo. Sasa awe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote ni self existence. Lakini sifa nyingine ni immutability, habadiliki. Lakini nyingine ni omniscient, anajua yote. Nyingine ni omnipotent, ana nguvu zote. Hizo ni sifa pekee za Mungu ambazo sisi hatuwezi kuja kuwa nazo. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, inasema you have robbed me tithes and offerings, kwamba ninyi mme kurob sio sasa kuiba. Kampiga roba eti, yani kamkaba, alafu mtu mwingine anachukua vitu vya Mungu. Kwa wale mnakulaga zaka huwa mnamkaba Mungu. Yaani nyinyi mna nguvu, mnamfuata Mungu na mapanga. Wanyang'anyi, jambazi. Na jambazi akipatikanaga hapa Tanzania, atafungwa mpaka Gereza libomolewe, maana jambazi ni mwizi wa kutumia silaha, miaka 30 jela. Nimekasirika, inaonekana hapa wanataka ni wengi, acha nihame. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna neno Mungu anasema zaka zote na sadaka zote za wana wa Israeli zitolewazo madhabahuni pangu, hizo utampa kuhani. Tena moyo wako usisikitike utakapompa, maana mimi Bwana nimempa yeye. Hii sadaka unapotoa ukiwa unayo mfukoni inaitwa hela. Ukishaishika nataka nitoe sadaka 5,000 10,000, wakati unafanya mchakato wa kuja inaitwa sadaka. Ukishaiweka kwenye chombo cha sadaka ikafanywa maombi na baba mchungaji au mama mchungaji au yeyote aliyeteuliwa kuomba siku hiyo, inakuwa imefanyiwa process ya kugeuka kutoka sadaka na kuwa chakula cha Mungu. Na mdomo wa Mungu wa kulia chakula ni mchungaji wako. Wengine wanaandamana, amekula sadaka zetu. Ufalme wa Mungu sio chama cha SACCOS cha kuweka na kuchukua, kwamba unatoaga baadaye utakuja kuchukua. Ukitoa utazikuta mbinguni. Yesu anasema jiwekeni hazina wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tuko katika kile kipengele cha sadaka, na tukasema hivi tunaingia kwenye sikukuu ya nini? Ya Christmas. Christmas maana yake ni sadaka. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa alipotupenda akatuhurumia, akaamua amtoe Yesu. Kwa hiyo Mungu alitoa. Leo Christmas kazaliwa. Kumbuka alikotoka. Kuna mtu ambaye ni Mungu Baba alimtoa. Unafikiri kutoa sadaka haiumi? Sadaka ni ile inayouma. Mungu yeye kumruhusu Yesu aje, unafikiri alifurahia? Lakini aliona hakuna njia ya kukusaidia kunisaidia ila tu huyu aje. Na Yesu akiwa hapa duniani, ile tunasema Pasaka, akajitoa na yeye sadaka. Biblia inasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake yeye, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunaongelea sadaka. Yesu akasema atakuja msaidizi mwingine, atatolewa na Baba, kaeni hapa. Yesu, Mungu akamtoa Roho Mtakatifu, ndio tunaye mpaka leo, tunaendelea naye, analinda kanisa. Kwa tunapoongelea swala zima la sikukuu ya Krismasi tunazungumzia kwa habari ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tusogee kidogo tuende kumaliza. Tukisoma, nitaomba rafiki yangu Agustino anisomee kitabu kile cha Mwanzo 6 mstari wa 8 na wa 9. Can you use this?
Mstari wa 6 na wa 8.
Mwanzo 6 mstari wa
Wa 8 na wa 9. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Maliza.
Ndiyo.
Baba mchungaji alituambia ukiona jirani yako anasinzia, mwamshe. Sasa mimi nakuomba umsuda. Agizo limetoka kwa baba mchungaji tukuamshe, lakini mgeni amesema tukikuamsha utalala tena, tukusukume. Asante. Sasa nataka tusome Biblia ya Kiingereza toleo la The Living Bible nasema, but Noah was a pleasure to the Lord. Kwamba lakini Nuhu alikuwa ni mtu anayeufurahisha moyo wa Mungu.
Amen.
Maisha yetu duniani tunapaswa kuishi tukiwa na lengo la kuishi kwa kumfurahisha Mungu. Je, katika hili ninalolifanya Mungu anafurahi? Sasa ule mstari wa 9 anasema, he was the only righteous man living on the earth at that time. Kwamba ndiye pekee alionekana mtu wa haki, Hizo. Yaani Mungu alipoangalia walokole wote akaona Nuhu yani ndio mtu mwenye haki pekee, amewazidi wote katika matendo yanayobariki moyo wangu. Muulize jirani yako, wewe umewazidi wangapi? Sasa sikiliza, kilichomfanya Nuhu afaulu katika kuishi maisha yake kwa kubariki moyo wa Mungu hiki hapa. He tried always to conduct his affairs according to God's will. Anasema kila wakati Nuhu alijitahidi na kufanya kila wakati kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa ukitaka wewe ubariki moyo wa Mungu, ukitaka wewe uwe wa furaha unayemfurahisha Mungu, lazima uishi maisha yako kwa kutafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Daudi anasema katika Zaburi, anamwambia Mungu, smile on me O Lord, smile on me O Lord, kwamba Mungu kila unaponiangalia unifurahie. Smile sikutabasamu. Kwa anasema sasa Kiswahili kigumu, kuna vitu vingine haviji hivyo hivyo, kwamba Mungu unifurahie. Sasa swali, unaweza kumfurahia mtu anayekuudhiudhi? Ndio maana Mungu anasema nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mungu anapokuona anakuonaje? Anakuonaje? Majibu unayo. Sasa wengi tunapenda kudharau, wengi tunapenda kupuuza, lakini ukilipuuza neno la Mungu umejipuuza mwenyewe. Ukimdharau Mungu umejidharau mwenyewe. Ukimdharau mchungaji wako umejidharau mwenyewe. Mungu atabaki wa kuheshimiwa, Mungu atabaki kumpenda na kumheshimu mchungaji, maana anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ni vizuri sana kusimama na neno la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa kuna mazingira. Lakini ukisoma kitabu cha Biblia Galatia 6:7, Galatia 6:7, Biblia Kiswahili pale kuna namna inasema, niombe nisome ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza wa Galatia 6:7 inasema, don't be misled. Remember that you can't ignore God and get away of it. A man shall always reap just the kind of the crops he sows. Kwamba tafasiri yake anasema msidanganyike, kumbukeni ya kwamba hauwezi kumpuuza Mungu halafu kajiepusha na matokeo yake, kwamba kila wakati mtu atavuna kulingana na aina ya mbegu aliyoipanda. Ukipanda maharage huwezi kwenda na mundu ukavune mahindi, never. Ukipanda mihogo utaenda kung'oa mihogo. Kwa nasema msidanganyike, kumbukeni ya kwamba Mungu hapuuzwi. Kiswahili kigumu inasema Mungu hazihakimu. Sasa kuzihaki kwa Kiswahili rahisi ni kutukana. Kwa ukimpuuza Mungu umemtukana, na ukimtukana Mungu utaona. Kupuuza maana yake nini? Hii simu kama inaita, hii simu kama inafanyaje? Kwa sababu zozote nikashindwa kuipokea, nimeignore, maana yake nimepuuza, sawa? Kwa hiyo hata kama inapiga kelele naweza nikabonyeza mahali isilie, lakini kule haijakatwa, atasikia, atajua tu inaendelea kuita, sijamkatia simu, lakini hapa pia hainisumbui. Kwa hiyo nitabonyeza ka eneo fulani na simu yangu inaako ka eneo, itanyamaza hapa kulia, lakini sijaipokea. Ndio maana ya don't be misled. Remember that you cannot ignore God and get away of it. Kwa hiyo Mungu anapoita kupitia neno lake, kupitia mtumishi wake, ukimpuuza kwamba wanaongea tu, wachungaji tulishaka wazoea, wanasemaga tu, kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo my friend, yaani utavuna. Natamani uvune mema kutoka kwa Bwana. Pigie Yesu makofi.
Wana wa Eli walikuwa ni watu wasiofaa kitu, kwa sababu hawakumjali Bwana wala wachungaji wala haki ya makuhani. Mstari wa 17 anasema hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa sababu walidharau sadaka. Tunasema kuna dhambi kubwa na ndogo, hamna eti. Dhambi zote sawa sawa. Yaani dhambi zote zinampeleka mtu jehanamu, lakini machoni pa Mungu kuna dhambi kubwa sana na kuna dhambi ndogo. Sasa hizi tumejifunza juu ya mambo makuu matatu ambayo Mungu anayapenda na kuyathamini sana. Hizo ni dhambi kubwa sana machoni pa Bwana. Ukidharau kanisa la Mungu umepata dhambi kubwa sana. Ukimdharau mchungaji au mchungaji umepata dhambi kubwa sana. Ukidharau sadaka umepata dhambi kubwa sana. Na hizi dhambi Biblia inasema Mungu anamwambia Samuel, uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa dhabihu wala kwa sadaka milele. Kwa nini? Walidharau sadaka. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tuongee polepole. Yaani nakosa lugha ya kuweza kukuelewesha uelewe hiki ambacho Mungu yuko ananielekeza. Hebu tu itoshe kusema haya mambo makuu matatu Mungu aliyotufundisha, hebu tuyaelewe sana, tujiepushe. Kuna watu wanaanzishaga tu migomo, tukome tukome, mchungaji kaja katangaza tukome tukome, tena mna mchungaji mpole na mama, yaani wanyenyekevu wa watumishi wa Mungu. Sasa upole wao usiwaponze. Unajua baba anaweza kuwa mnyenyekevu, anajishusha kufikia level ile pale pale, yanabariki vile vile, yanaua vile vile. Wengine alikuwa kama ukisimama kinyume na watumishi wa Mungu ukafa. Sikutishi, ila nakusihi usife kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuta watu wanamjadili mchungaji, unajua mchungaji mimi si usishirikiane nao. Tulijifunza juzi, wakemee, ukiona kuzidi nguvu, ondoka, ondoka kwenye lile eneo. Kuna si mnijibu sasa, mbona mmekasirika? Kwanza hata mkikasirika, mnajua mimi kesho kutwa naondoka eti. Kwa hiyo ukikasirika ni poa tu. Kwa sababu gani? Kwanza hapa na furaha. Mke wangu ameniambia kwamba ameanza kuchinja kitimoto. Tuwahi tukale sikukuu. Kwa mimi namaliza kibarua cha Bwana mkubwa wa mbinguni hapa. Lakini ni bora ujumbe huu kusaidie. Ukikuta mahali wanamjadili mchungaji, wakemee kwamba hapana, mchungaji wetu sisi hayuko hivyo. Hey, mchungaji wetu sisi hamna. Unamtetea. Hamna katupita hapa bila kutusalimia mchungaji gani? Ambia hapana, kwanza sio yeye. Si yule kapita, hakuwa, yani wewe unaamua tu sasa upambane. Hakuwa yeye, hata wakati na umemwona ni baba kapita. Hakuwa yeye. Baba anasalimiaga. Kwani yuko wapi ili wafanye ushahidi si huyo? Si ameshaenda. Wewe unakomaa tu hapa bado unaambia Yesu hapa. Nilikuwa tunamtetea baba. Kuna watu hawa watatu, watoto wa Nuhu. Sawa, nimalizie hapo. Hawa watoto watatu, wengine walibarikiwa sana, wengine walilaaniwa sana. Unajua kilichofanya? Kuna kuona Ham alimuona babake akiwa hana nguo. Lile lilikuwa sio dhambi wala sio kosa, kwa sababu ile ni ajali, amemuona tu pa. Kwa hiyo ingenyamaza, akamwambia Mungu naomba unirehemu, ilikuwa wala hakuna shida. Kosa lake kwenda kutangaza, nimemuona baba alikuwa kafunya noga hii, jamani. Wale wenzake wakasikitika kwa ile taarifa. Ile taarifa waliposikitika, Mungu akawabariki. Wakabeba na shuka wakaenda kinyume nyume, amelewa kwenda kumfunika baba yao. Muwe na tabia ya kumfunika baba yenu. Unaweza kupita kwenye kioski alikunywaga maziwa tu mwaka juzi, afu akasahau kupitisha hela. Anakopaka halipaki mchungaji wenu hapa. Kumbe wewe sio kweli, kila mahali baba adai. Hamna kuna mdai 500 ya maziwa, 500. Nakupa 5,000 sasa nafidia. Kama kweli ila najua alikulipa, hamna hajanilipa. Mimi najua alikulipa ila chukua na hiyo 5,000. Atachukua kwa anafurahia, lakini umeshamaliza ile kesi. Sio unaona anataka eti kweli? Yaani baba sasa mimi ndio na siku hizi anakopa. Na wewe unaungana nao. Unajilani. Mwambie jirani yako usilaaniwe. Yaani kuna dhambi zingine hazina sababu. Paulo anasema Dhambi za watu wengine. Kama mtu mwingine anaharibika, acha yeye aharibike. Tena kama ndo amekukaribisha, unamtengea na ugali, amenawa na maji, anataka mwanze kula, anaanza kuambia habari za mchungaji kinyume. Opposite. Safi sana mama. Akianza tu kinyume, toa na ugali, toa na mboga, mwambie simama. Vipi sasa umetoa? Ambia simama, huwezi kula na ugali unamtukana babangu. Inuka uende, nitakuwa ni kama nakuongezea nguvu zidi ku. Ndio umekuwa hivyo, nenda. Utaonekana mtoto mwenye akili. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Lakini mwana mpumbavu ni balaa. Sio nyinyi mlivyo na hekima. Yaani mmeufurahisha moyo wa Mungu, mmeufurahisha na moyo wa baba. Kesho baba atakula sikukuu kwa shangwe. Ataenda buchani na mama anasema, hiyo usitoa hiyo. Nataka ile. Nataka ile. Unajua ukiwa na hela unaenda kwa ujasiri. Lakini ukiwa na hela hazitoshi. Muuza nyanya anakuongezea na mautumbo kila haijatimia. Tuwe mpole tu sasa. Kwa mzee hata hivi nimekusaidia wewe nenda tu. Sasa hii asante. Lakini una hela naambia wewe toa hiyo, hiyo sitaki. Weka hiyo, weka. Tusimame na mtumishi wa Mungu katika hali zote. Kumbe bado na dakika chache sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14 tunapokwenda kumaliza. Na wewe andika tu, utasoma mwenyewe. Mimi nisome haraka haraka tukamaliza. Mwanzo 26:12 hadi 14. Biblia hapa inasema Isaka akapanda mbegu katika Gerari, moja ikazaa 100. Mbegu inayotajwa hapa ni neno la Mungu. Hii Biblia imeandikwa katika lugha nyingi, kuna figure of speech. Yaani Mungu anataja kitu fulani anamaanisha kitu kingine. Hapa anaposema akapanda mbegu, alitoa sadaka. Na Biblia inasema as a result, kila aina ya mbegu aliyotoa ilizalisha mara double, mara 100. Sasa sikiliza, Biblia nyingine inasema he was soon a man of great wealth and became rich and rich, for Jehovah blessed him. Kwamba akajikuta kwa muda mfupi amekuwa tajiri wa matajiri. Kwa sababu Bwana alimbariki. Mungu huwa anambariki mtu anayefanya kwa moyo. Na watoaji sasa, by the way, huwaga hawafi. Yaani wanakufaga hata muda wa kufundisha kafika, unaongezewa kwa tu. Kwani Biblia inasema Yesu anasema tawi lizaalo hulisafisha lizidi kufanyaje? Muda wa kukatwa mti ukifika sasa kuacheni maembe yake matamu. Biblia inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka wasio haki itafupishwa. Yaani Mungu anamwangalia mtu baini, anasema kwanza, mbona amechelewa kufa? Malaika wanamwambia Mungu, taarifa zinaonekana saa yake ya kufa haijafika. Mungu anasema ua tu. Ua tu. Maana hata nchi anaiharibu. Unajua yaani neno la Mungu tamu. Yaani tungepata hata wiki mbili tukaendelea hivi, lakini tatizo mtachoka, mtanikimbia. Bwana asifiwe. Mimi naona raha sana kuongea habari za Mungu. Huyu Mungu ndugu zangu ni mzuri. Kwanza mimi niwape ushuhuda. Mimi ningekuwa nilishaga kufa. Hivi Christmas labda ingekuwa ndio Christmas ya kwanza nilishaga zikwa. Hata na washirika wangu niliwaambia siku moja. Hivi sasa ningekuwa nishakufa tangu mwaka jana kwa sababu usiseme mambo nyinyi tu mnazingua hapa. Kwa sababu ningekuwa nimekufa ningekuwa nimeshanisahau. Hamna balozi. Kwa nini? Niliugua ugonjwa mbaya sana. Nikaenda kutibiwa Muhimbili. Hata hivi madaktari mpaka leo hawakuniambia niliuguaga nini. Walipenda confirm nimepona. Fizi zilishambuliwa, mfupa wa taya ulishambuliwa, kanatoa usaha. Usaha ukikamua hivi asubuhi lundo. Ukilala ukiamka mto au kitanda pale godoro usaha kama kabwawa. Huyo alikuwa binadamu. Ndio mimi wanasema si binadamu kwa wataalamu, ukiwa na kidonda tu usaha kitukamuna nawa vizuri. Sasa usaha mimi kuna kuvunjika mdomoni. Meno au ukifanya tu usaha unatiririka. Unachukua tishu unafuta mwingine unameza, maisha yanaendelea. Sasa utausema wote usaha kwa mdomoni. Ndio hapa mimi nakufundisha ujue sisi binadamu tuko hivi ni kwa neema. Ndio maana hatutakiwi kuwa na kiburi cha uzima. Yaani umeamka, umekuwa tuko kwenye lami.
Dereva amelala.
Dereva amelala, gari iko 80. Uone ukuu wa Mungu kwamba hata kuwepo hivi mimi leo ni neema, hata Na wewe. Huenda tulikuwa tulishakakufa mpaka watu walishakasahau mpaka waone picha zako. Hapo leo tunamfanyia Mungu kiburi. Hivi hapa tu moyo unasema wamechelewa leo kumaliza ibada. Ningewahi, ungewahi, ungekuwa nani tangu jana vipi? Mwambie jirani yako tulia. Tuliachwa na Mungu kwa kusudi. Na huenda mimi nachukulia kama hii ni zawadi ya Mungu kwako, maana ingekuwa sipo. Sasa Mungu amenileta kwako ni kama zawadi. Maana wewe ninaendesha gari ile barabara ya kutoka Tabora kwenda ina malori, ina makona, na wakati wa mwezi wa tatu nje ya barabara kule kuna madimbwi yamejaa maji. Niliendesha umbali gani sijui. Nilikuja tu kujua gari imetoka nje ya barabara. Sijui tuligonga kajituwezi kajua mpaka leo. Sijui jiwe. Gari imerudi kulia kwa barabara, ikagonga jiwe, ikaruka dashboard ikaruka, ndio tukaamka wote pa. Mama ananiambia, mama mzazi, umelala? Nikasema na nyinyi mmelala. Tumelala wote. Sasa nyinyi mlale alafu mimi ndio niwe macho, amniongeleshi. Gari saa hiyo imefika spidi 100, kwa sababu ukigonga kitu ukashtuka unakaza miguu. Kwa hiyo unaongeza mafuta. Ikatoka 80 ikaona mshale uko 100, gari iko nje ya barabara. Haya, huko nje ya barabara Mungu alisubiri atafute maeneo. Kwa huko kote alikuwa anaendesha mwenyewe. Kufika sasa pale ndo akaniamsha ili niendeshe huko bondeni. Sasa huku bondeni hakukuwa na msingi, hakukuwa na miti, hakukuwa na kisiki, hakukuwa na kisugua, hakukuwa na kwa, kulikuwa kama kiwanja cha mpira. Lakini mmoja tumepita makona, kuna madaraja, hakuna manini. Gari ikatembea tena kule chini kama umbali wa mita 100 uwanja wa mpira. Ndio gari kwenda kusimama, iko silence. Ndio malori akaanza kupita kule juu tunayaona. Sisi tuko kule tukashuka, tunamshukuru Mungu, tunamshangaa Mungu. Hivi hilo tukio ni la kawaida?
Sio la kawaida.
Hivi tunapojifanyaga tuko makini sana tusife, umakini wetu unasaidia. Sasa nilikuwa nimelala na gari ile ni mpya, inakimbia, ukigusa tu kidogo inachomoka. Situngekanyagwa na lori. Yaani ingekuwa hata wajui huu mkono sijui ndio wa marehemu mchungaji, sijui ni wa mama yake. Yaani vichwa vingechanganyikana na ubongo na nini, nguo yaani tungezika tu gari zima tu, maana wangemtoa nani wamwache nani. Ndugu zangu, tunalindwa na Mungu.